As we say goodbye to Mrs. Kariuki, let us take this opportunity to pay tribute to this great family of J.M. Kariuki. J.M. Kariuki is an inspiration to many people. And I want to confirm to the people of Kenya that my leadership today is inspired by J.M. Kariuki, fighting for the weak, the poor, the downtrodden, fearlessly, without fearing, bila kuuziwa woga. Huyu J.M. Kariuki alitetea wanyonge, alisaidia watu wengi sana kupata mashamba, akakuwa wa kusimama na haki ya Wakenya. And that is why he was assassinated on 2nd of March 1975. 50 years down the line, what J.M. Kariuki was fighting is what we are fighting today. Huyu alitishwa, huyu J.M. Kariuki, bwana ya huyu mama, alikuwa anakatazwa kwenda kufanya kampeni. Wa leo huyu Kasongo anakataza sisi kuzunguka Kenya. Same thing is happening. Lakini sisi kama JM hatuwezi nunua uoga hata kama tuko na pesa ya kununua, si ndio? Na tunataka kusema ya kwamba we must fight for the liberation of our country and the economic empowerment of our people, na hiyo tutaendelea.